Kaunti ya Nakuru imegonga vichwa vya habari siku za karibuni kutokana na kesi mbili za kupinga uteuzi wa mawaziri na maafisa wakuu wa wizara mbalimbali, hali ambayo imelemaza mchakato wa gavana Susan Kihika kubuni serikali yake. Daktari Magare Gikenyi amekuwa msumari kwenye uongozi wa gavana Susan Kihika kutokana na kesi aliyowasilisha mahakamani kupinga uteuzi uliofanywa wa mawaziri 10 wa kaunti.
We need to fight for the injustice. You don't need to be hired. If you get hired to do something, it means you yourself, you don't believe in it.
Tunakutana na Daktari Magare katika kliniki yake hapa jijini Nakuru.
We were in a very difficult situation whereby we were not able to get even food, to get even where we can sleep. Sometimes we were able to sometimes sleep down.
Anatueleza kidogo historia yake ya elimu kuanzia shule ya msingi ya Riakemon, ya upili ya Riakemon na kisha chuo kikuu cha Nairobi kabla ya kuanza taaluma yake ya udaktari na upasuaji.
After 2007, then I went to different hospitals, including Thika District Hospital. Then that was around 2008 and 2009 to Nakuru PGH, then 2010 to Molo District Hospital, 2011 Elburgon Nyayo Hospital.
Daktari huyu ambaye amesawiriwa na baadhi ya watu kuwa ukia wa Mutata wa Nakuru anasema inawezekana safari yake ya kutetea haki mahakamani ilianza na kesi yake ya kupinga kusomea kwake uzamili katika chuo kikuu cha Moi alipopeleka chuo hicho mahakamani katika kesi ambayo aliishia kushinda.
There was one of the American doctors, female doctor, who had come to there. Of course, she didn't like me a lot. He wrote a letter to the school of the university alleging a couple of issues, essentially saying I was not a good doctor. So the dean by then was called Professor Lukoye Atwoli, suspended me from Moi University. We went to court through a judicial review, and the court essentially found that I was right. That
Mzaliwa huyu wa kijiji cha Mokonge katika kaunti ya Kisii alidhani ubatizo wake kwenye moto ulikuwa umefika tamati. Wapi?
Even during that time when I was in the university, the county also has removed me from my payroll. Essentially, the court agreed with me that the county accused me without giving me an opportunity to be heard, so I was paid my money.
Anasema kuwa kwenda kwake mahakamani kupinga uteuzi wa watu 10 kuhudumu katika wadhifa wa waziri wa kaunti unatokana na kutozingatiwa kwa usawazishaji wa jamii mbalimbali katika orodha hiyo na kuwa hatumiwi na wanasiasa wowote.
This petition has nothing to do with politicians. It's mainly because of, as a believer of constitutionalism and the rule of law.
Sio kesi hiyo tu.
While the president was nominating those principal secretaries, he did not consider the cultural and ethnic diversity of Kenya.
Mkazi huyu wa Nakuru anapongeza hatua ambazo zimepigwa na idara ya mahakama anazosema zinawezesha yeye kufanya shughuli zake za udaktari huku akiendeleza mchakato wa kusaka haki mahakamani.
Nowadays you can do court through Zoom or Google Teams, essentially virtual courts. This has really helped in that you can do any mentions, anything with the court through your phone.
Anasisitiza kuwa kesi zote anazoziwasilisha mahakamani hutokana na busara yake yeye mwenyewe na sio kwa mchango wa moja kwa moja wa wakazi au mawakili kutokana na ughali wa kupata huduma za mawakili.
I draft these petitions alone. One of the reasons why I draft alone is that number one, hiring a lawyer sometimes is very expensive. Like in a petition, you can be told to pay 500,000.
Daktari Gikenyi anasema ana maono makubwa mno, akiutumia muda wake mwingi wa ziada kusoma vitabu na makala yanayohusu sheria ili kujiboresha katika ulingo huo, ulingo ambao ni kando kabisa na taaluma yake. Sakali Dalmus, KTN News, Omtatah wa Nakuru.